Sasa ukisoma ile Kutoka sura 12, I say, yaani ile somo unahitaji siku 7. Haleluya.
Amina.
Hapa tunagusia gusia tu.
Yes.
Wale watu wa YouTube nahisi waga wanajilambalamba mikono.
Amina.
Ukitoka hapa nenda ukasikilize tena. Haleluya.
Amen.
Ukisikiliza tena ndo utaelewa.
Yes.
Sema, hivi kanisani mbona kama nilikuwa simo? Haleluya. Kutoka sura ya 12, siwezi nikapita mistari yote, twende tu mstari wa 22. Leo nataka tutafakari neno, yaani wakati tunajifunza huku tunatafakari, si ndio? Anasema hivi: nanyi twaeni tawi la hisopo. Ngoja tuanze wa 21. Kutoka 12:21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovya katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango. Sema mlango. Wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Yes.
Nilichokuwa na tafakari hapa, cha kwanza ikanishangaza, hii damu hawakuambiwa wajipake,
Mm-hmm.
waliambiwa wapake kwenye miimo ya milango.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alafu ukishamaliza kupaka kwenye zile pembe za juu za mlango, waingie ndani ya hiyo nyumba ambayo mlango wake umepakwa nini?
Mm.
Damu.
Rangi.
Alafu wasitoke kwenye hiyo nyumba mpaka asubuhi.
Yes.
Sasa kama damu ndio inayokuokoa, si ndio? Kwa nini nisipakwe damu mimi, inapakwa nyumba ninayokaa? Kama damu ndio inayoniokoa, kwa nini naambiwa nikae ndani nisitoke nje mpaka asubuhi? Nisikilizeni vizuri, kwa sababu huenda umewahi kutumia damu ya Yesu na haukupata ukombozi. Hapa nilipata pointi ya msingi sana. Hapa kilichokuwa kinawaokoa sio tu kwa sababu wamepaka damu, ila ni kwa sababu wamefuata maelekezo. Wamefuata nini? Namna ya kuitumia hiyo damu. Yaani ni kweli ile damu ina nguvu ya kukuokoa, lakini Mungu hajasema ujipake wewe, amesema kapake kwenye mlango.
Amen. Yes.
Wewe ukipaka dirisha utakufa.
Yes.
Ila ni damu hiyo hiyo.
Mm.
Kwa nini hujafuata maelekezo?
Amen.
Mungu, niwaambieni watu wa Mungu, Mungu huwa anapenda utii. Mungu anapenda nini? Kuliko hata sisi tunavyoelewa. Yaani sisi tunavyoelewa utii na Mungu anavyochukulia utii, vitu viwili tofauti. Mungu anapenda utii. Alafu ule utii wetu huwa unazaa kitu kinaitwa imani.
Yes.
Yaani ukiwa kweli unamwamini Mungu utamtii. Na ukimtii Mungu ni udhihirisho kwamba unamwamini. Sasa kama amekwambia ukipaka kwenye mlango utaokolewa, ukiamini kwamba nikipaka kwenye mlango nitaokolewa, kweli utapaka kwenye mlango.
Amen.
Alafu utatii yale maelekezo, nikae ndani mpaka asubuhi.
Yes. Amen.
Angekuwa amekwambia wewe sasa, Mungu nikibanwa, toka, toka ufe. Haleluya.
Amen.
Utatoka ufe.
Amen.
Wapendwa wengi waga tunatumia jina la Yesu, tunatumia damu ya Yesu, ila hatufati maelekezo. Hapa kila mtu wewe ujisikilize wewe na moyo wako na Mungu wako, ili ujue wewe maelekezo gani waga unayaruka. Unafanya vile vile, ila kuna maelekezo hujayafanya. Mbona mimi nimetumia damu ya Yesu na sijapata matokeo? Umeitumia hiyo damu kwa maelekezo gani?
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia Fatani vizuri, haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia wakati ile Mathayo sura 17, kuna watu walienda kukemea pepo. Wakakemea, wakakemea, wakakemea. Alikutoka. Baadaye Yesu akaja. Yesu akakemea likatoka. Haleluya. Baadaye wale wanafunzi wakamwambia, Mwalimu, mbona sisi tumeshindwa kulitoa? Na hawa wanafunzi Yesu alishagawapa upako wa kutoa mapepo, na walikuwa wakitoa yanatoka. Haleluya.
Amen.
Ila safari wameenda wamekemea pepo alijafanya nini?
Hajatoka.
Walipomuuliza Yesu, Yesu akawaambia kwenye hili pepo ilibidi mfunge na kuomba.
Kuomba. Amen.
Aha. Kwa hiyo kuna vitu unataka utumie damu ya Yesu, ila uitumie ukiwa umefunga na kuomba.
Kuomba. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona sasa mtumishi aitufundisha kabisa na yani nimeomba kupitia damu ya Yesu. Fuata yale maelekezo vizuri. Umejipaka wewe, umepaka dirishani au umepaka kwenye mlango? Je, kwenye mlango umekaa usiku wote au umewahi kutoka? Kwa hiyo ni damu iliyokuwa inawatoa Misri, ila kulikuwa kuna maelekezo, na waliofuata yale maelekezo waliokolewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hii damu waliokuwa wanapaka kwenye milango ilikuwa inafanya kitu gani? Wagalatia 3. Wangapi wamechoka tumalize? Bado?
Amen.
Bado hatujachoka.
Amen.
Wagalatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Hii damu ilikuwa inaongea kitu kimoja, kwamba tayari kuna mwana kondoo ameshakufa. Kwa wanavyopaka ile damu kwenye kizingiti cha mlango, inakuwa inaongea kwamba kwenye hiyo nyumba hamna mtu mwingine anatakiwa afe, kwa sababu kuna mwana kondoo ameshakufa kwa niaba. Biblia inasema Yesu ametukomboa kutoka kwenye laana ya torati. Kwa hiyo baada ya Yesu kutukomboa kutoka kwenye laana, haleluya watu wa Mungu, akatuachia damu.
Amen.
Kila unaposema damu ya Yesu, huwa unakumbuka hichi kitu.
Yes. Amen.
Damu ya Yesu ni kama risiti.
Yes.
Yaani kama kesho nataka nisafiri niende Dar es Salaam, nikakata tiketi ya SGR. Amen.
Amen.
Wale watakachofanya watanipa tiketi.
Yes.
Mimi nikienda pale kukaguliwa sitatoa hela.
Amen.
Nitaonyesha nini?
Ticket.
Ticket.
Yes.
Yes. Ile ticket inaonyesha kwamba huyu mtu ameshalipia, anatakiwa asafiri.
Yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo?
Amen.
Hela haionekani, ila kuna kitu wakikiona wanajua huyu ameshalipia.
Yes.
Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu.
Amen.
Yaani Biblia inasema Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu.
Yes.
Maana yake kama ninatoka kwenye familia ambayo kuna laana, nilishagalaaniwa. Na nitakuelezea hizi laana namna zilivyo.
Amen.
Yesu alipoenda msalabani akafanyika laana, yani akabeba ile laana.
Yes. Amen.
Alafu alipofufuka akaniachia damu.
Yes.
Ile damu ninapoitamka inakuwa ni uthibitisho kwamba kuna mtu alikufa, akabeba hii laana, akabeba ugonjwa, alafu ameshafufuka, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Ndio maana nimesema huwezi ukaitumia damu ya Yesu bila kuelewa kwamba Yesu alikufa na kufanya nini? Na kufufuka.
Kufufuka.
Kwa sababu damu ya Yesu ile ni kama ticket, ni kama uthibitisho.
Yes.
Ndio maana haijalishi shetani amekubana vipi, yaani ukifika point kwenye maombi yako ukatamka damu ya Yesu, ujue unamuonyesha ile risiti.
Mm. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwamba ninataka kitu fulani, ninakitaka, na shetani anasema hiki kitu hautakipata, alafu unatoa risiti, ni cha kwangu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu kimenunuliwa.
Amen.
Kwa sababu kazi ya damu ya Yesu ni kununua.
Yes.
Kazi ya damu ya Yesu ni nini?
Ni kununua.
Kuna watu hawajafuatisha. Ni kufanya nini?
Ni kununua.
Ni kununua.
Amen.
Nisomee Febo, nisomee Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume 20:28. Nani anisomea hapo haraka? Matendo ya Mitume 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28.
Ndio.
Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. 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 Alilolinunua
Kwa damu yake mwenyewe.
Alilolinunua
Kwa damu yake mwenyewe.
Kwa hiyo kule kwenye Ufunuo 5 tumesoma kwamba amenunua watu wa kila kabila, kila taifa. Kwa hiyo Mungu akitaka anunue kitu, hatoi hela, hatoi keshi.
Yes.
Mungu ananunua vitu kwa kupitia damu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa umefungwa uko utumwani, Mungu akitaka akutoe kule, anatoa damu.
Yes.
Ile damu inakukomboa.
Amen.
Inakununua.
Amen.
Kwa unapotamka damu ya Yesu, inaonyesha kabisa hicho kitu. Lazima sasa ujue hicho kitu Yesu ameshakilipia.
Amina.
Hiyo laana Yesu ameibeba. Sasa hapa kwenye Wagalatia anasema Kristo ametukomboa katika laana ya Torati.
Yes.
Nadhani tutamalizia hapa kwa siku ya leo. Haleluya.